My Kadogo tonight. Here on the stage, not everywhere.
What it do, what it do, my beautiful people? It's another blessed up weekend. You already know what is going on. And of course, hapa ni The Minute TV. Kama hujasanuka kwa kusubscribe, unapitwa kinoma na social msingi, subscribe right now, afu bonyeza alama kengele ambayo utaona chini ya video ili usipitwe namna hiyo, usipitwe na wewe kwanza kupata info zote ambazo zinatisha kinoma noma kupitia The Minute TV. Of course, they call me Miss Dakam, na leo hii niko na mwenzangu ambaye utakuwa unapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kile kitu ambacho tumekuandalia. Anaitwa Tana. Yes, utamsikia baadaye baadaye, lakini ishu kubwa ambayo tunazungumzia leo ni kuhusiana na ujio wa mwanadada Zarina Hassan ambaye yuko Bongo, lakini pia kitu kingine ni launching pia na listening party ambayo ilifanyika jana. Alifanya nani? Nitakwambia baadaye baadaye, lakini pia mbali na hayo tunazungumzia ile show ambayo amefanya Alikiba kule Uganda, and tukamalizia na muonekano wa Omari Vishimu. Tuanze na Zari. Umesikia Zari yuko Bongo eh?
Nimesikia sikia juu juu, sijajua kama ni kweli au ni kiki.
Ni kweli kwa sababu kuna some pictures zinamuonesha yuko kwenye location Serena, nafikiri ni Serena.
Mtu mkubwa yule, lazima awe Serena.
And rumor has it kwamba kuna deal ambayo amekuja kuisign. You understand? Sasa sijaelewa kwamba ni kampuni ipi ambayo imekosa watu wote yani hapa Bongo. You understand? Kwa sababu tukiangalia tuna watu wakubwa ambao wanafanya vitu vikubwa. Kwa nini Zari?
Tatizo nyota. Zari ana nyota.
Yaani unataka kuniambia kwamba wale kina Wema, kina Anti, kina nani wote hawajaonekana ni? Anyway, kwa sababu ni rumors, tuziache kama zilivyo. So rumors has it kwamba Zari yuko Bongo na kaja kusign deal na kampuni ambayo imemuita kufanya hivyo. Ni kampuni gani tutakwambia hapo hapo, endelea kustick out kupitia The Minute TV. Lakini mbali na hayo, jana kulikuwa kuna launch ya Taste of Jux, lakini sambamba na hilo pia alifanya a listening party ya the album inaitwa nini? The Love Album eh?
The Love Album.
Wewe unanikumbusha. So alifanya The Love Album. Hebu niambie kwanza kabla tujasimulia kile kitu ambacho kili happen. Wewe nini kimekuvutia hapo? Listening party au hiyo launching ya products ambazo amezifanya?
Mi of course product za Jux nazikubali sana. Yaani ukiachana na mambo ya muziki, ukiachana na vitu vyote alivyofanya Jux, napenda sana.
Kwa hiyo unamshabikia Juma Jux kwa sababu ya products anazofanya.
Product zake sio za mchezo bwana. African Boy.
Kwa hiyo unashauri kwamba aache mziki afanye au?
Hapana, tuchanganyie kidogo. Unajua ukiwa umevaa nguo unanili African Boy afu unasikiza ka music ka Jux inakuwa inabamba zaidi.
Okay. So ilikuwa listening party ambayo tumesema album yake inaitwa The Love Album ambayo ameshirikisha watu wengi pale.
Yes.
Kuna Vanessa kashirikishwa kwenye Sumaku kama ulikuwa ufahamu nikujuze.
Yeah.
Lakini pia kuna wimbo mwingine ambao ameshirikishwa Chila, kuna Diamondplatnumz na wengine wengi, Jinako, watu kibao ambao wamefanya wamemsaidia ama wamecollab naye kwenye album hii hapo ya The Love Album.
Yeah.
Sasa ambacho mimi kimenivutia zaidi au kilinivutia zaidi ni ile namna ambavyo yani at the same time Juma Jux ana perform afu wakati huo Mamodo anapita pale jukwani. Ushaona wapi hivi vitu hivi?
Ameonyesha utofauti mkubwa sana. Yaani utofauti umekuwa ni mkubwa, kazi ilikuwa nzuri, watu walienjoy. Unajua unaalikwa sehemu mpaka mwenyewe una feel yani inaingia ndani.
Japokuwa mwaliko wenyewe ulikuwa ulibagua kidogo, ulikuwa mwaliko rasmi.
Ulibagua kwa. Jux hajafanya kitu kizuri kabisa yani I say ametubania wadakuzi.
Sasa unampongeza at the same time unamponda tena.
Amenikwaza. Hapo kweli amenikwaza. Nampenda Jux.
Lakini it's okay kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake.
Yeah, it's okay.
Pengine angealika watu au ingekuwa ni free au angeweka kiingilio, huenda ingekuwa fujo, watu wengi wangejaa, kwa sababu tunafahamu Jux ni kipenzi cha watu wengi, sio?
Yeah.
Anafanya vitu vikubwa, ni msanii mkubwa pia.
Penzi cha wadada.
Au vipi eh? So ilifanyika hiyo launching ya products za Juma Jux ambapo ameonyesha ama amerelease products kibao. Socks ziko pale ukizitaka za African Boy unapata. Kuna boxers zipo pale, sneakers, caps. Nini kingine nimekisahau jamani? Jeans zilikuwa pale, vitu kama vyote, body spray. Actually kusema za kweli mimi what I can say ni kwamba Jux amefanya kitu kikubwa sana.
Lakini mimi ningependa kumshauri Jux. Mbona African Boy tu? Watu tunavaa yani hebu tuachane kwa upande wetu kidogo.
Unatakaje Unataka African Girl pia?
Yeah, of course.
So, Jux umesikia kilio cha watu eh? Kwamba kama unapendelea hivi kwa nini African Boy peke yake? Hebu fanya hata African Girl pia.
Yes.
Lakini mbali na hayo pia Jux jana alifika peke yake. Nazungumza kwamba yani unajua lazima kidogo aonekane na mama la mama, kama tunavyojua sasa hivi Naika yule ndo anachukua nafasi.
Yeah.
Ameziba pengo la Vanessa. What happened mpaka akawa mwenyewe?
Au tayari?
Ujue yule dada ni mfanyakazi pia.
Aha.
Ameajiliwa, huenda hakuwepo, anaweza kuwa yupo kazini au kuna emergency imetokea, au anataka kuonyesha utofauti.
Kwa hiyo inawezekana kwamba akawa kazini. Lakini
Unajua tumezoea kwamba najua Jux lazima aje na bibi wake, lakini ameonyesha utofauti kwenye kazi yake na pia kwenye mahusiano yake pia, kwamba sio lazima kila sehemu unakoenda lazima uende na bibi mama.
unajua jana it was a big, yani it was a big thing. Ni siku ambayo ilikuwa imeshapangwa. Yani haijaja tu like unajua ile pale kitu ambayo ishapangwa kwamba okay, siku fulani tarehe fulani kutoka kuna launching ya kitu fulani. Umeelewa? Sio kama baby mama kupangwa nini, kama ni ruksa kazini lazima wameshaomba nini ile kwa ajili ya kuja kuhudhuria siku muhimu ya nani, ya baby. Sasa nataka kuniambia kwamba kuna emergency gani ambazo hazijui kama baby wako ana siku muhimu.
Inatokea, je, unakuta ni kitu cha ulazima lakini kingine kina ulazima zaidi.
Kwa hiyo hiyo shughuli ambayo ilikuwa inafanyika jana haina ulazima zaidi. Anyways, tuachane na hayo.
Hata kama asingekuwepo, lazima kitu kitafanyika tu.
Jamani, huenda tayari Naika kashaanza kupigwa matukio kwa sababu wanaume wetu wa Bongo tunawajua, kaka zetu tunawafahamu. Lakini all in all, it was amazing party. Ilitisha sana na ilifanyika pale Akemi, lakini baada ya hapo wakamalizia kule Element Club. So hongera kwako Juma Jux kwa kile ambacho umekifanya, lakini kikubwa zaidi mimi nawaomba na niseme na advice, yeah, na washauri wasanii wengine ambao pengine wanachipukia au wapo tayari kwenye level, basi waangalie mfano huyu kaka, kwa sababu muziki peke yake kufanya tu kategemea kwamba maisha yataendelea, sidhani kama ni kitu poa. Kama kuna kitu kingine ambacho unaweza kufanya extra, jiongeze ufanye, watu watakusupport kwa sababu sasa ishakuwa brand, au vipi eh?
Yes.
Lakini tukiachana na Juma Jux, umeona show ya Alikiba kule Uganda?
Bwana bwana.
Hatari unaambiwa.
Hatari tupu.
Hatari na ngai. So well, Alikiba alikuwa na show jana pia, usiku kuamkia leo pale Kampala, Uganda. And of course ilikuwa amazing sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kimenivutia, mimi na mwenzangu hapa, kimetuvutia.
Wale wadada watatu bwana.
Bwana, kuna yule mmoja sasa, huyo hapo mbona namuona. Yaani ilikuwaje kwaje mpaka akapata hiyo confidence ambayo naiona.
Dada ipo kichele.
Da, ukiachana vile ambavyo amevaa, lakini hiyo confidence ambayo ako nayo, anavyomhold vile, yani mpaka anataka kushika sehemu ambazo hazihusiani.
Yeah.
Jamani, ila kuwa na mpenzi au kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ni msanii kidogo inataka moyo eh.
Mimi siwezi.
Sababu sipati picha Amina venye ana feel.
Kama nashika kitu changu.
Yaani inakuwaje, yani mauno, alafu sasa Alikiba naye kama vile haelewi na anamsupport yani, sasa usanii shughuli.
Unajua mtu unajua kabisa anafanya kazi. Unatakiwa uwe na uvumilivu, lakini kwa upande wangu mimi huo uvumilivu mwenzangu sina.
Bwana bwana.
Lazima nipande mwenye kwenye stage tumalizane. Kama Aika na hilo anavyofanya basi kazi iishe.
Lakini sasa haiwezekani kwamba kila couple ikawa eti ukiwa msanii na mimi ni msanii. Impossible. You understand? So actually ilikuwa ni party nzuri sana. Alikiba King Kiba Paperini mtisha kinoma noma, lakini kile ambacho umekifanya bwana, kwa kweli mimi sielewi. Tukisikia Amina kaanguka huko, utajua chanzo ni wewe. Anyways, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa kitu kikubwa. Na tunavyomjua Alikiba, kitu kingine ambacho kinanivutia zaidi, unaona seleka mavazi eh? So mtu ambaye ana complicate,
Yeah. Anavaa simple, anapendeza.
yani elegant. Ukiangalia mwanga, ukimwangalia alivyovaa hapo, anaweza katoka pale akaitwa Ikulu na akaingia vizuri bila kubadilisha nguo.
Yeah. Ndio kabisa.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba usanii sio lazima uvae mavitu mengi, yani
Hapo makeup, pa, njano, blue, ew.
sijui uvae yale unajua kuna yale manguo wanavaa, zile nguo zinavaa kama vile traffic lights, yani unajua zile yani So guys, sidhani kama kuna lazima kufanya hivyo. Alikiba amejaribu kuwa msanii tofauti sana. Anafanya vitu vyake yani ile kikawaida, because mimi nakuburudisha ni sauti yangu, hivi vitu vingine ni extra. You understand?
Yeah. Aisha sema yeye havai mavazi ya kisuperstar. Yeye anavaa mavazi.
Okay, but he is a superstar.
Yes.
So hongera pia kwa hilo, kwa kuendelea kutune kwenye mavazi yako. Sio lazima uvae milegezo minini. So tunakubali sana, nafikiri watu ambao wanamwangalia Alikiba kama kioo chao wanajifunza vitu vizuri, sio? You understand? Kwa sababu kioo, msanii ni kioo cha jamii eh?
Sana yani. Ndio.
Watu wengi wanaangalia kile kitu ambacho msanii anakifanya, afu na copy anafanya. Umeelewa?
Ndio.
Kama msanii wake ambaye ni role model akichora tattoo, na atataka kuchora tattoos. You understand? So kwako wewe Alikiba imekuwa tofauti, anaishi maisha kawaida, anavaa kawaida. Salute kwako na wale ambao wanamwangalia Alikiba kama kioo pia, na yeye niwaambie hongereni sana, muendelee kufanya vile vitu ambavyo ni positive, au sio eh?
Umetisha sana.
Lakini umeona nywele ya Omari Vishimo, Ommy Dimpoz?
Aye?
Jamani, kwanza jana ilikuwa ni birthday ya Omari, ya Ommy Dimpoz. Happy belated birthday whatever you are. Nafikiri ilikuwa siku nzuri. Na kikubwa zaidi, Juma Jux jana alipomwalika pale Akemi, alimuita pale mbele akamwimbia ile happy birthday to you, you know. Sasa mimi ambacho kilini surprise ni ile nywele. Hebu niambie, yani the feeling ambayo unaipata ukiona ile nywele. Alafu mimi nitakwambia nikiona ile nywele ya Ommy Dimpoz napata feeling gani. I'm sorry. Hebu just tell me, Tana, just be honest. Ukiangalia ile nywele ya Ommy Dimpoz, unapata feeling gani au unakuwa kama umeona nini pale kichwani?
Amependeza lakini tuache hivyo mbaya, amependeza.
Seriously. Ila kusema za kweli jamani, ashakumsema tu. Mimi nikiangalia nywele ya Ommy Dimpoz, naona kama nimeona parachichi lile ambalo limeni, yani parachichi fulani hivi.
Achilio hivyo.
Yeah, anatamanisha.
Hata utani wa ngumi unamtafuta kile.
Anyways, jamani, it's all about style, eh? It's all about style. Unajua kuwa msanii lazima uonekane kwa tofauti. Ila utofauti huu noma.
Tofauti kidogo.
Sina uhakika nywele itadumu kichwani kwake kwa muda gani. Ila kwangu mimi sio nywele ambayo inanivutia kikweli. Anyways, usanii ndo unataka hivyo, so let it be. Yes, oh, that's all we had today. Jamani, anaitwa Miss Dakam. Anaitwa nani huyu?
Ni Tatana.
Okay, so till next time, nikusihi endelea kusubscribe The Minute TV on YouTube, lakini pia kwenye chimbo zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, usisite kupita kule. Facebook na Twitter ni The Minute TV, alafu kule Instagram ni The Minute.tv. Tisha huko au vipi eh? Tutasomana next time.